Kwa majina naitwa Yvonne Robert Mandari. Nimemaliza mwaka wa tano, sasa hivi nafanya electives, niko hospitali ya Mwananyamala. Tunaelekea mwishoni kumalizia, na leo tulikutana hapa JKCI kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali, kudiscuss, kwanza kukutana na kiongozi mkubwa wa hapa ambaye ametuelekeza mengi kusema kweli. Cha kwanza kabisa akatueleza kiufafanuzi zaidi kuhusu chanjo ya corona, kwa kushawishi zaidi watu ambao bado hawajachanja na ni nini hasa hasa huwa kinachofanyika na kwa nini tunashawishika kuchanja chanjo ya COVID. Ila pia licha ya hivyo tumepata mawaidha kutoka kwa kaka yetu Abdul ambao huwa tunapata mara kwa mara kama kawaida. Na leo tukafanikiwa kukutana na mama ambaye tunaambiwa alishafanya kazi UN pamoja na mwanae ambao ametueleza vitu vingi sana. Anaitwa Mama Maadili Solution. Kiukweli ametufundisha vingi kuhusu kujijua wewe kama as a person, ufahamu wako, jinsi gani unavyoweza kuishi na watu kutokana na unavyojifahamu wewe na jinsi ya kumfahamu mwenzako ili tuweze kuishi pamoja katika jamii moja kama watu wenye furaha na amani. Ila pia mtoto wake alitueleza kuhusu jinsi ya kupanga malengo, jinsi ya kuweza kufuatilia malengo yako na jinsi ya kuweza kumanage kipato chako unachokipata, kwa sababu sasa hivi watu wanafanya kazi sana, wanapata hela lakini hazionekani. Hivyo yote ametuelekeza jinsi ya kumanage muda wetu, jinsi ya kuset malengo na jinsi ya kujimanage na kufanya bajeti zetu wenyewe. Pia tulikutana na bodi ya utalii ambayo kusema kweli yamediskasiwa mengi sana na it was very interesting. Kuna jambo alikuwa analisema kwamba kwa wale tunaoenda nje, labda wanafunzi ambao walisha kusoma nje au wenye marafiki ambao wako nchi za nje, tuitangaze nchi yetu kwa vivutio tulivyo navyo na kila kitu. Lakini ninahisi kwa mtazamo wangu sio tu kuhusu kutangaza nchi au vipi, lakini ni tuna sahihi gani, what is our signature kutufanya tuwe tofauti na watu wengine, kwa sababu nchi nyingine pia nazo zina vitambulisho kama hivyo hivyo. Je, ni kitu gani ambacho ni kama sahihi yetu kwamba ukimwona huyu mtu au ukisikia nchi fulani au ukiona vazi fulani, ukisikia lugha gani, unajua huyu ni Mtanzania tunayemwongelea. Nikiongelea hivyo namaanisha kuanzia lugha ya Kiswahili, tupromote zaidi lugha yetu, kwa sababu kiuhalisia tulipokuwa China kuna watu wengine ambao wakisikia unaongea Kiswahili wanajua Wakenya ndio wanaongea Kiswahili, hawajui kama ni Watanzania tunaongea Kiswahili. Na hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ukijaribu kugoogle unaona kama Tanzania inaongea lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili. Ila ukienda Kenya unaambiwa Kenya ndo Kiswahili is the national language. Kwa hiyo ni kama tumepoteza ile identity yetu wenyewe. Other than that, kitu cha kujitambulisha sisi kama sisi, tulikuwa tuna mambo kama tulivyokuwa China, mambo kama cultural festivals. Unaona mataifa mbalimbali wakivaa vitu vinavyo signify wao kama wao. Kwa Tanzania sijui kama tuna uvaaji wote wa asili au unaomuonyesha huyu ni Mtanzania, na hata kama upo basi ni kitu ambacho hakifanyiki, hakionekani. Kwa hiyo maybe kwa ushauri wangu kwenye vitu kama vyombo vya habari au kwenye hafla kubwa kubwa za kiserikali, mahali ambako viongozi wetu wanakuwepo, basi kuwe kuna vazi moja ambalo akivaa Mtanzania, you don't have to ask, unajua huyu ni Mtanzania. Just kwa hivyo tuna attract watu, mtu anakuwa interested kujua zaidi kuhusu wewe ni nani, what is in your country, and tutafika mbali. So overall that is what I learned today. Yeah, that's all. Kutokana na semina tuliyopata, cha kwanza kwenye utalii, to be honest, kwa baadhi yetu tuliobahatika kuanzia huko nyuma tumeweza kutembelea hifadhi mbalimbali hapa Tanzania, na kuna wengine wetu ambao hatujawahi kabisa. Yaani tunaona labda wanyama kwenye TV au tunasikia Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi kwenye vyombo vya habari. Ingekuwa ni vema kama kwa sisi ambao mna uhakika kwamba tunaenda nje au tayari tuna urafiki tumejenga na watu mbalimbali kutoka nchi na mabara mbalimbali, tukapata ile opportunity mkatupeleka hata for free mara moja tu, haitakuwa mbaya sana, mkatupeleka mkatuonyesha wanyama, tukaijua nchi yetu sisi kama sisi, kwa sababu unajua kuambiwa ni tofauti na kuona mwenyewe. Tukaone wenyewe vitu, tukaone wanyama, tukaone hifadhi zetu, tukaone kama ni vitu vya zamani, tuvione, tuvienzi vya kwetu kwanza, tuvifahamu vya kwetu. Hata ukimuuliza mtu mwingine utakuwa na linge la kumuuliza kwa sababu umeshuhudia mwenyewe, hujaambiwa na mtu.